Nyosha tu mikono yako juu kwa Baba. Unaweza ukatamka tu neno kwa Mungu Baba. Ukamwambia tu, Baba, ni wakati wangu. Ni wakati wangu. Nakuhitaji leo. Nakuhitaji leo. Nakuhitaji leo. Nakuhitaji leo. Mwambie tu Mungu Baba, nakuhitaji leo. Mwambie Mungu Baba, nakuhitaji leo. Leo ni wakati wangu. Leo ni zamu yangu. Ndoto yangu leo itimie. Ndoto yangu leo itimie. Nakuja na sauti ya unabii kwa mtu mmoja. Naachilia sauti ya unabii kwa mtu mmoja. Naachilia sauti ya unabii kwa mtu mmoja. Naachilia sauti ya tarumbeta mtu mmoja ambao umepitia mapo, umepitia ruba, umepitia mateso, umepitia maisha ya wasiwasi kwenye maisha yako. Leo Mungu wangu anahitaji afanye jambo kwa ajili yako. Anahitaji afanye jambo kwa ajili yako. Anahitaji uturn around maisha yako. Anahitaji arudishe neema, afufue upya maisha yako. Neno hili lalipenye kwa mtu mmoja aliyefungiwa. Ninapoenda kutamka kila neno kwa ajili yako, ninapoenda kutamka kila neno kwa ajili yako, Baba amenituma, Mungu wangu amenituma, amenipa ujumbe nikuletee, amenipa ujumbe nikuletee. Kwa kufungia wanakuachia. Amenipa ujumbe nikuletee. Mapepo waliotupa kwako yanaondoka leo. Amenipa ujumbe nikuletee. Maagano waliokuwekea yanavunjika leo. Yanavunjika leo. Yanavunjika leo. Yanavunjika leo. Yanavunjika leo. Kuanzia sasa, kuanzia muda unapoongea, kuanzia muda unapoongea, kwa mtu anayeguswa eneo hili, majini yaanze kulipuka, mapepo yaanze kulipuka, yaliye na kusaga meno, yaliyofunga maisha yako, yaliyofunga maisha yako, yaliyofunga kazi ya mikono yako, yaliyofunga maisha yako. Naona moto, naona moto, naona moto. Huu ni unabii unaopita kwa kila moja. Huu ni unabii unaopita kwa kila moja. Nimeona mtu aliyefungiwa miguu yake, aliyefungiwa miguu yake, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Wamefunga miguu yake, wamefunga miguu yake kuanzia alipokuwa primary, alipokuwa darasa 5, walifunga miguu, walifunga miguu yake asiweze kuona njia ya elimu yake, asiweze kuona njia ya elimu yake. Na hiyo elimu yake walimpatia mtu mwingine, yeye wakamfungia. Malango yanafunguliwa sasa. Mapepo mlipokaa, mlipokamata miguu yake, naona kuanzia akiwa darasa la 5, akiwa darasa la 5, ondokeni sasa. Ondokeni sasa, ondokeni sasa, ondokeni sasa, ondokeni sasa, ondokeni sasa, ondokeni sasa. Kuna moto unapita, kuna moto unapita. Waliofungiwa, waliofungiwa, fungiwa. Majina yanayotamkwa, naona majina yanayotamkwa. Majina yako yametamkwa mno mtaani, yametamkwa mno barabarani, yametamkwa mno kijijini kwako, wamekunenea vya kutosha. Sasa leo waganga hao waliokutupia mapepo, wachawi hao walio kuloga, leo wajue yupo Mungu wa Nabii Baraka, yupo Mungu wa Nabii Baraka. Anzeni kulipuka mmoja hadi mwingine. Mapepo yaliyokaa kwenye mikono ilipukeni, yaliyokamata kazi lipuka, yaliyokamata biashara lipuka, yaliyokamata ndoa lipuka. Naona moto, naona moto, naona moto, naona nguvu ya Mungu, naona nguvu ya Mungu. Hawatazuia, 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 hawatazuia.
Kule nyuma kuna mtu aliyefungiwa mikono yake muda mrefu sana. Hawatazuia, hawatazuia tena, hawatazuia tena. Naona kuna mtu alikunenea kwamba hutakaa uolewe, hautakaa uolewe, hawatazuia tena. Na kuona umembeba mtoto, umembeba mtoto, wamekufunga vya kutosha, wamekufunga vya kutosha. Nasema hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena, hawatazuia tena. Naona nguvu ya ajabu. Naona nguvu ya ajabu. Ili linanisikitisha kwa sababu nimeambiwa kuna nafsi zilizofungwa, nafsi za watu zilizokamatwa. Nimeambiwa kuna nafsi za watu zilizokamatwa, nafsi iliyoshika, nafsi iliyoliwa. Ili jambo linanisikitisha, lakini ndio kweli. Nimeona nafsi zilizofungiwa, nafsi zilizofungiwa, waliofungiwa kuzimu, nafsi zao. Mungu ameniambia Baraka, hata lango la kuzimu halitakali kuweze. Waondoe huko siku ya leo, waondoe huko siku ya leo. Wamekufunga nafsi, wataja magonjwa, wakasema ni sehemu ya maisha yako. Naripua hayo sasa, naripua hayo sasa. Naona binti wangu uliyekamata nafsi yako, uliyetekwa nafsi yako, nyota yako imekamata, nyota yako imeshikiliwa na wamekaa na furahia. Na washa moto leo, kila pepo alipuke leo, kila jini lilipuke leo, kila agano lilipuke leo, kila aina maroho yalipuke katika jina la Yesu. Nawasha moto kaskazini, nawasha moto kusini, nawasha moto magharibi, nawasha moto mashariki. Uganga wote, uchawi wote, maagano yote yaliyowekwa, yaliyotamkwa juu yako, yaliyonenwa juu yako, nawasha moto, nawasha moto. Hapo ulipokanyaga nawasha, hapo uliposimama nawasha moto, hapo unaposimama nawasha moto. Ardhi wake moto, hiyo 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 ardhi wake moto. Hapo ulipokanyaga kwa unyayo wako, hapo ulipokanyaga kwa miguu yako, naiwashia moto, naiwashia moto. Hayo mapepo yalipuke, hayo majini yalipuke, hayo magano yalipuke, yaliyonuiwa juu yako, yaliyotamkwa juu yako, yaliyosemwa juu yako, yaliyofanywa juu yako. Naagiza, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bado kuna wengine wanaripuka, watumishi wafuateni. Kuna binti anang'ang'ana hapa, kuna mama anang'ang'ana hapa katikati, ana vifungo vingi kwenye maisha yake. Naona mwingine katikati, kwenye mstari wa katikati, biashara yako inayumba, wamefunga biashara kwa muda mrefu sana, wamesema hautafanikiwa, hautafanikiwa. Sasa leo natoa siri, pepo aliyeleta roho ya kutokufanikiwa huyo hapo pembeni mwako anaripuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Aachie mikono yako, aachie mikono yako, aachie mikono yako, aachie mikono yako, aachie mikono yako. Naona kuna wengine, kuna mwingine upande wa kule mwisho, upande wa kule mwisho, kuna tatizo limekuwa kwako na kwa mume wako pia, kwako na kwa mume wako pia. Na maagano yanavunjika sasa, maagano yanavunjika sasa, maagano yanavunjika sasa. Hawatavumilia, hawatavumilia, lazima waondoke, lazima wafungashe tu. Ondokeni na maagano yenu, ondokeni na maagano yenu, ondokeni na maagano yenu, ondokeni na maagano yenu, ondoka na maagano yako. Sema jina langu linafunguliwa. Tamka kwa nguvu, sema jina langu linafunguliwa. Sema wote mliohusika kufunga majina yangu, kufunga majina yangu, kufunga majina yangu, naagiza mripuke, naagiza mripuke, naagiza muondoke, naagiza muondoke, naagiza muondoke, naagiza muondoke kwa jina la Yesu. Sasa sikia, ona moto utakaoripuka, ona moto utakaoripuka. Kutu umekaa na maroho nyumbani kwenu kijijini, kijijini ulipotoka, umesimama hapa kijijini ulipotoka. Sasa hivi haya maagano yanavunjika, yanavunjika. Una mapepo anafunga mikono yako ili usifanye kazi yoyote. Hata kazi unaofanya ya duka wanang'ania wakuharibia.
Haya ni majini yaliyotoka uliotoka nayo nyumbani kwenu. Sasa leo tunayamaliza, leo tunayapiga, leo tunayafichua kwa jina la Yesu. Mko wawili sasa hivi. Sasa hivi aondoke. Ni amri. Ni amri. Naona umesimama hapo. Fungasha ni amri. Ulipofunga mikono yake, ulipokamata majina yake, ni amri, ondoka umwachie. Ondoka umwachie kwa jina la Yesu wangu nayemtumikia. Na kuagiza uondoke. Na kuagiza uondoke. Na kuagiza uondoke. Na kuagiza uondoke. Kuna watu wako hapa lakini mmefungiwa nafsi kwenye mapango. Wengine kwenye maduka, wengine kwenye majumba mlipopangisha. Wengine mmefungwa tu, unaona mpaka makaburini. Wengine wamefungiwa kule. Wamefungiwa kule. Sasa ni wakati ufunguliwe. Ni wakati wako ufunguliwe. Popote walipokufungia wanaondoka sasa. Popote walipokufungia wanaondoka sasa. Kuna jambo Mungu anafanya kwa ajili yako. Walifungia ondoka. Walipokuteka wanaondoka. Walipokushikilia wanaondoka. Walipokunyanyasa wanaondoka. Kuna jambo linafanyika sasa. Kuna jambo linafanyika sasa. Kuna jambo linafanyika sasa. Kuna jambo linafanyika sasa. Naona mwingine umefungiwa tumboni. Umefungiwa tumboni. Kuna nani huyu aliyekufungia? Mbona ni mganga? Kwa nini alikufungia? Ili afanikiwe mambo yake au ili mteja wake afanikiwe? Nasema unafunguliwa kwa jina la Yesu. Na kile walichokufungia kirudi kwao. Nasema kirudi kwao. Nafungua familia yako. Ulipozaliwa nafungua familia yako. Nafungua na watoto wako. Nafungua na nyumba yako. Namfungua na mume wako. Pokea katika jina la Yesu. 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 Sema kila aina ya vifungo. Sema kila aina ya roho ya vifungo. Ondoka uniachie. Huna mamlaka juu yangu. Sema huna mamlaka juu yangu. Rudi, huna mamlaka juu yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuna watu ambao mibaraka haifiki kwao kabisa. Wamekunenea kwamba mibaraka isifike kwao kabisa. Naita yako ije. Tunaita mibaraka yako ije. Tunaita mibaraka yako ije. Dalili zako, mikono inawasha na ufanikiwi chochote. Unakuwa na hasira za mara kwa mara. Mikono kuloa jasho. Saa zingine unaishiwa nguvu na choka. Unanyong'onyea. Hamna kinachoisha kwa uzuri kwenye maisha yako. Ukianzisha kitu akifanikiwi. Naomba nitamke neno hili kwa jina la Yesu alinipa mamlaka. Ripukeni nyie mliofunga, mliopatia dalili za ajabu kama hizo. Ondokeni haraka. Ondoka haraka, achia mikono yake. Anatakiwa mikono yake sasa ashike pesa. Mikono yake sasa azalishe fedha, azalishe mafanikio. Nimeagiza haraka, ondokeni, achia mikono yake. Ondoka, achia mikono yake. Ulipokaa kwenye mikono yake, ondoka. Ondoka, achia mikono yake. Ondoka, achia mikono yake. Ondoka, achia mikono yake. Ondoka, achia mikono yake. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika Yesu. Katika Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema navunja maagano. Tamka kwa nguvu, sema navunja maagano yote yaliyowekwa juu yangu, yaliyotamkwa juu yangu, yaliyonenwa juu yangu. Sema navunja maagano yote yaliyosababisha mikono yangu ikamatwe, yaliyosababisha mikono yangu ikamatwe. Sasa nyosha mikono yako kwenye madhabahu. Nyosha sasa. Kuna watu mnatoka kanisani, unaingiza kidogo tatu kwa kasi, Jumanne wanafunga, Jumatano wanafunga. Sasa leo tuone wanaofunga ni wakina nani. Tunaenda kuwashia moto. Nyosha tu mikono yako kwenye madhabahu. Nyie mnaofunga biashara ya duka, jitambulisheni haraka. Jitambulisheni haraka. Tunaenda kwa jua leo mmoja hadi mwingine. Nyie mnaofunga biashara ya duka, Ripukeni haraka haraka. Mnaondoka dukani pale, mnaondoka na maishani kwake. Kuanzia mlango wa duka, dirisha la duka, kaunta ya duka, kiti anapokalia, mashelf anapoweka bidhaa zake, mashelf anapoweka bidhaa zake, anapoweka pesa yake, drawer anapowekea pesa yake. Tumeona, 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 tumeona. Tunawachoma kwa jina la Yesu. Tunawachoma kwa jina la Yesu. Haya, moto uanze kwenye duka, moto uanze kwenye duka, kuanzia kwenye mlango, kuanzia kwenye mlango, moto uanze kwenye duka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naona kwenye mgahawa, hoteli, mgahawa, hoteli na bidhaa unayouza pale sokoni, mikono yako alipofungia, ile barabara unayopitia unapotoka nyumbani, unapopiga geti soko kuu, geti la soko kuu unapouza bidhaa zako, pale unapouza bidhaa zako mitaani, mlango wa nyumba yako, dirisha la nyumba yako, mlango wa chumbani kwako, mlango wa chumbani kwako, dirishani pale chumbani kwako, wanapotuma yule ndege usiku, wanapotuma yule mnyama usiku, wanapokuita jina ukiwa umelala, wanapokamata nyota yako, naona mlango wa kazini kwako ulipoajiri, pale mlangoni, pale getini, meza yako unaokalia, vyombo unavyovitumia, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu. Naona wanafunzi shuleni, kuna mwanamke, kuna mwanamume, kuna mwanafunzi ambao unapoenda shuleni kuna mtu unaenda naye, mnaenda naye na umuone, lakini unaenda naye, anakamata ufahamu wako, anakamata akili zako, anakamata maisha yako. Awe ni mwanamke huyo mchawi, awe ni mwanamume huyo mchawi, leo ajulikane kwa jina la Yesu. Leo ajulikane kwa jina la Yesu. Waliokamata wanafunzi wote leo ajulikane. Wanaozuia pesa ya shule, ada ya shule, wanaozuia wafanikiwe, wanaokamata masomo yako, wanaokamata elimu yako, naagiza kwa jina la Yesu, naagiza kwa jina la Yesu, naagiza kwa jina la Yesu. Achia elimu yake, achia elimu yake, achia ufahamu wake, achia elimu yake, achia watoto wake, achia uzao wake katika jina la Yesu. Naagiza moto kwa jina la Yesu. Naagiza moto kwa jina la Yesu. Naagiza moto kwa jina la Yesu. Achia elimu yake, achia maisha yake. Kuna watu wameweka kwa mapito, mapito tu, mambo yako ni mapito tu, hauna unachokina. Leo naagiza moto na kutoa kwenye mapito yako, na kutoa mapito yako, na kutoa kwenye roho za mapito, na kutoa kwenye roho za mapito, na kutoa kwenye roho za mapito. Kuna watu hamkubaliki, unachukiwa tu kazini, wanakuchukia nyumbani, wanakuchukia familia, wamekutupia roho ya chuki. Naagiza pepo la chuki, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Kuna mtu naambiwa umetupiwa pepo la maradhi, magonjwa. Pepo la maradhi, magonjwa. Popote pale ulipo, pepo la maradhi. Kila unapopata pesa magonjwa yanaibuka. Unapopata pesa mtoto anauma. Unapopata pesa magonjwa yanaibuka kwenye familia. Naagiza kila maradhi yalipuke, kila aina maradhi yalipuke, kila aina magonjwa yalipuke. Toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Sema nabadilisha mfumo wa maisha yangu. Sema kuanzia sasa naachilia jina la Yesu. Sema kuanzia sasa naachilia damu ya Yesu. Kila jambo ninalolifanya najifunika kwa damu ya Yesu. Sema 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 kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Wa milele, wa milele.
Mungu wa baraka ni Yesu, wa